Kwamba mzima popote pale ulipo umekuwa na siku ya kufana. Hujambo na karibu katika awamu hii ya matukio ndani ya TV47 katika kipindi cha karibia saa 2. Nipo hapa kuhakikisha kwamba unafahamu yote ambayo yamejiri katika kaunti zote 47. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Unawasiliana nasi kwa 22047. Mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Moja kwa moja ni kuwa baadhi ya yale tunatarajia ni kuwa mgomo wa maafisa tabibu unatarajiwa kuingia ama umeingia siku yake ya tatu hii leo, wakitarajiwa kuandaa maandamano ya kushinikiza serikali kuafiki matakwa yao na muungano wa madaktari nchini KMPDU, vilevile serikali ya kitaifa pamoja na za kaunti kufika mahakamani kuelekeza ilipofika mikakati ya mazungumzo kumaliza mgomo ulioingia siku ya 21 hii leo. Na Jaji Brian Ogaya anatarajiwa kutatua mzozo huu na kutoa mwelekeo na uchaguzi. Na vilevile masuala ya ODM, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ameandaa mkutano kujadili mwelekeo wa uchaguzi wa chama hicho unaotarajiwa kufanyika muda wa miezi kadhaa ijayo. Na zaidi, gavana wa Meru Kawira Mwangaza ameandaa mkutano na wafuasi wa kaunti yake ama kauntini humo kuelekeza sababu za kisiasa za kujiunga na chama cha UDA. Kwa hayo na mengine mengi, tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza na wanahabari wetu wapo katika maeneo mbalimbali kukujuza, lakini kwa sasa methali ya siku.
Methali ya leo: kila mahali pana ndeme.
Ndeme ni punje ya choroko ambayo huwa haivi ipikwapo.
Maana ya nje ya methali hii ni kwamba kila mahali pana choroko ambazo haziivi hata zikipikwa vipi.
Maana ya ndani: kila mahali pana watu waliopotoka.
Matumizi ya methali hii hutukumbusha kuwa hakuna mahali ambapo utakosa watu watendao maovu.
Methali yenye maana sawa na hii ni hakuna mchele ukosao ndume.
Karibu popote pale ulipo. Na wananchi wamebakia na changamoto ya kupata matibabu bora katika hospitali za umma baada ya mvutano kati ya madaktari na magavana kuendelea, huku mgomo huo ukiingia siku yake ya 21. Akizungumza katika hafla ya mazishi katika kaunti ya Embu, mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku amewashtumu magavana na Wizara ya Afya kwa kukosa kuafikiana na kulingana na matakwa ya madaktari. Aidha, Ruku amewahamasisha ama amewahakikishia kuwa hili litaboreshwa na zaidi akiomba hili kufanyiwa juhudi kuboresha sekta ya afya na kuwarejesha madaktari kazini.
Constitution of the Republic of Kenya is clear on how health sector should be administered. It gives the county government power to be in charge of the health sector in the Republic of Kenya. So it's upon the County Council of Governors, together with the Minister of Health, mukae chini, muangalie maneno ya afya ya Kenya imetengenezwa sawa sawa. Let's not have a lot of catwalking and a lot of kisungu mingi, right, left, the center. Now hakuna madaktari wamegoma, madawa hakuna katika mahospitali yetu ya Kenya. So I'm calling upon the chair of County of Council of Governors, Mheshimiwa Waiguru, and your team. Let's see the responsibility you've been given by the Constitution of the Republic. It is well addressed and this issue is solved as soon as possible. Pesa ya county government, serikali kuu iligawa. So why are we having all these problems? It is because some people somewhere, they don't want to work. They don't want to be servants of the people.
Namna serikali za kaunti zimelaumiwa pakubwa kwa mgomo wa wahudumu wa afya unaoendelea kote nchini kwa kukosa kutimiza matakwa ya wahudumu hao kwenye kaunti. Akizungumza na wanahabari, Richard Nyambu ambaye ni afisa katika hospitali ya rufaa ya Moi kaunti ya Taita Taveta na vilevile katibu wa chama cha wahudumu wa afya katika kaunti hiyo amedai kuwa magavana wakiongozwa na mwenyekiti wao Anne Waiguru wana jukumu la kushughulikia matakwa ya wahudumu wa afya na badala ya kuachia swala hilo serikali kuu.
Ukweli wa mambo ni kwamba health services ziko devolved and therefore we cannot keep on crying about the national government. The county governments under the leadership of Anne Waiguru, that is the COG chair, have a role to play in this, and is calling all governors on a round table, calling all these striking unions on a round table so that they can get an amicable solution. Yes, we'll continue crying about the national government policies, but again, health being devolved, the COG and governors should be on the center stage of these matters. They cannot continue burying their head on the sand while things are going haywire. There are so many other issues which are unique to every county, and even in our county, Taita Taveta, we have got our unique issues, which I think the county government could have taken this time to sit down with all unions on a round table so that we can discuss the grievances which are there affecting negatively health services so that we can get solutions than waiting the national government to give solution to county governments.
Kwingineko ni kuwa baadhi ya viongozi wametaka waziri wa kilimo Mithika Linturi na katibu wa kilimo kuchukua jukumu la sakata ya mbolea feki ambayo imeacha wakulima wengi wakiwa hawana msaada hata wakati wa mvua inapoendelea kunyesha humu nchini. Vilevile viongozi hao wamebainisha kuwa mbolea ni moja vipengele muhimu katika kilimo kuhakikisha usalama wa chakula na kusisitiza kuwa viongozi wote wanastahili kuchukua hatua kuhusiana na swala hilo. Vilevile viongozi hao walihimiza waziri kuhakikisha kuwa anasimamia wizara yake huku akitoa wito kwa wale waliohusika katika kashfa hiyo kujiuzulu mara moja.
There is a problem of fertilizers in the Republic of Kenya. The input, farm input, is extremely critical commodity for food security in the Republic of Kenya. The president and his government, they have committed to food security. And if there is anybody within the Ministry of Agriculture who is responsible of the fake fertilizer, of substandard fertilizer within the depots of National Cereal Board across the nation, that person should resign from the ministry immediately. Even if it's Linturi, CS Linturi, you have to work. You have to be in charge of your ministry. The PS, you have to be in charge of what you are doing. We should not be having claims of fake fertilizers in the Republic of Kenya. And it's a shame when the president is working day and night to ensure kuna fertilizer kutoka huko ng'ambo inafika Mombasa, inafika Nairobi, inafika Ishiara. Then there are middlemen people who are intercepting this fertilizer to dilute it with soil, with I don't know what. The Minister of Agriculture, CS Linturi, please take responsibility. We cannot, not even a single minute, joke with the full security of the nation of the Republic of Kenya. Tumeteseka wakati kulikuwa na njaa. The government had a big challenge to ensure the price of unga 2 kg comes down from 260 to 100 shilling at the moment. Then kuna watu ambao katika serikali ambao wazingatii yale ambao serikali imeweka sawa sawa, ili tuone ya kwamba ile fertilizer ambayo iko sawa ndio inafikia wananchi. And then we continue protecting such kind of individuals as a parliament of Kenya. We will not. And if it comes to summoning them and even moving motion of impeachment in parliament, we are ready to stand with the people of the Republic of Kenya.
Kwingineko ni kuwa kutokana na ongezeko la vikundi vya uhalifu kama vile Confirm katika kaunti ya Nakuru, chama cha wanaskauti na cha matawi la Nakuru kwa ushirikiano na shule ya msingi ya Baharini kinahamasisha wanafunzi dhidi ya kujiunga na vikundi haramu. Na sasa moja kwa moja tunajumuika na mwandishi wetu kaunti ya Nakuru, Chichi Josephine, atujuze mengi kuhusiana na hilo. Iwapo unanipata Chichi, ni kipi ambacho kinajiri kuhusiana na masuala haya?
Na Elizabeth, shukran sana, na kama ulivyosema ni kweli, na kujia moja kwa moja kutoka shule ya Baharini hapa katika eneo bunge la Nakuru Mashariki, ambapo hii leo kuna zoezi zima la kuweza kupanda miti, lakini elewa kwamba ni mojawapo tu ya shughuli za kuweza kuhamasisha wanafunzi katika eneo hili dhidi ya kujiunga na vikundi haramu. Lakini eleka kwamba ni ushirikiano wa kile ambacho ni chama cha maskauti cha tawi la Nakuru ama Nakuru Mashariki pamoja na mashule ambapo hii leo wanaongoza hafla hiyo. Na hivyo basi bila kuzungumza mengi tu nitakuwa ni kuwashirikisha waweze kunieleza kipi ambacho wanafanya. Naelewa kwamba shule hii iko katikati ya vile ambavyo ni vitongoji duni vya eneo hili la Nakuru Mashariki, na hivyo basi kuhamasisha dhidi ama uhamasisho dhidi ya kuweza kujiunga na vikundi haramu ni la muhimu sana. Elewa kwamba mojawapo ya masuala ambayo yameweza kuathiri Nakuru pakubwa ni kuwa na vikundi haramu kama vile Confirm na vinginevyo. Hivyo basi niweze tu kusikia mengi zaidi kutoka kwa wale ambao ni viongozi hasa wa maskauti waweze kunieleza kile ambacho wanafanya siku ya leo. Hivyo basi nitanguliza na wewe, nieleze wewe ukiwa kiongozi wao ama wa chama cha maskauti katika tawi la eneo bunge la Nakuru Mashariki, nieleze hasa nini ambacho mnafanya na labda mnawahamasisha vipi?
Sisi kama viongozi we organize some activities to sensitize on the importance of not engaging themselves in those groups. We have trainings of which after we do the trainings, we award them with badges that when they decide to reform or to become good, they will be seeing that badge and they will carry it all through. So kuna activities mingi, tuko na fun days, we have scouts competitions, tuko na camping. So in those camps, we engage the rovers who are our youths in the movement, ambao ndo wanatusaidia kuongelesha watoto, plus the scout leaders, walimu wenyewe. We do the counseling, tuko na peer counseling kwa scout. Yes.
Na labda leo hili mnafanya upanzi wa miti, labda kwa nini mkachukua upanzi wa miti, na labda unieleze pia, je, mmeona matunda ya kazi ambayo mnafanya kwenye mashule?
Yes, we decided on tree planting kwa sababu when we do tree planting in schools, kila scout tunampa mti mmoja ambao watakuza. So when they are busy nurturing the tree, definitely hata akiwa home, badala aende maybe wako na football, anajua nikitoka home asubuhi nitaenda football, nikitoka football nitapitia shuleni niangalie mti wangu kama uko sawa, apalilie, apatie mti maji. So we try to engage them even when the schools are closed. Yes, because we don't have many activities when the schools are not on.
Tunajua shule hii iko katikati ya vitongoji duni katika eneo bunge la Nakuru Mashariki. Labda wakati ambapo tunaona ongezeko la vikundi haramu, je, unahisi kana kwamba ni kina nani wamefeli kwenye majukumu ya wazazi, walimu ama kina nani?
Okay, when we see the increment in those bad activities, I'll put it on us parents, kwa sababu wakati mtoto ametoka shule, ametoka nyumbani, we leave everything to the teachers. Wakati sometimes I work in a school, so wakati mwingine unaona when the teachers call a parent to talk about the kids, most of the time us parents are not available. Tuko busy sana kutafuta, tunasahau mtoto. And I think our children should be our priority. Yes.
Shukran sana kwa wakati wako. Labda tueleze wewe ni nani, uko hapa kufanya nini, na labda wakati ambapo swali ambalo nimemuuliza ni kina nani wanafeli katika majukumu yao kuhakikisha kwamba hawa ambao ni watoto wanakuwa na njia ambayo inafaa.
Mi kwa jina naitwa Ruth Kenyaga, ni Scout Commissioner, nasimamia Air Scout South Rift Valley. Tumekuja hapa kama wanaskauti kwa sababu sisi tuliamua ya kwamba tuweze kuungana na shule ambazo ziko kwa slum areas like hii shule ya Baharini Primary School.
Tuweze kuingia shuleni na nje ya shule. So kitu ambacho tunafanya hasa ni kupitia kwa hao watoto ambao wachache wako shule, tunaingia mtaani, tunaambia watoto wengine wale ambao hawaji shule wakuje shule. So wakati tulirealize that wazazi hawashughuliki sana kuleta hao watoto shuleni, huwa tunashughulika sana kupitia na uongozi wa mashule kama head teachers. Watoto wakikuja shule wanapata chakula, wanapata activities wanafanya kama tree planting, na tunawatumia kueneza injili ya kwamba no drugs, hakuna drugs ambazo zinatumika shuleni. Alafu wakiingia mtaani wanaenda wanafunza wale wengine ambao walibaki mtaani, wanawaleta shule. Na sisi kama wazalendo ambao tumejitolea katika hiyo kazi, pia tunafuatilia mtoto mahali ambapo ametoka, tukisaidia hiyo familia moja, tunaenda familia ambayo next, tunaenda next, inaenda spiral. Na haja yetu ni ya kwamba tuweze kumaliza hizi dawa za kulevya ama shida ambazo zinapatikana mtaani kama hizi genge ambazo inasemekana iko kwa wingi katika huu mtaa wa Shauri Yako.
Na naelewa kwamba wanafunzi wanaelekea kwenye likizo, labda maoni yako ama wito wako kwa wazazi ambao wanafunzi watakuwa wakienda kwa wazazi wao, wito wako kwa wazazi.
Mimi pia nikiwa mzazi nahimiza wazazi wenzangu ya kwamba tuweze kujua watoto wetu wako wapi, wanafanya nini. Tuangalie kwa hizi wiki ambazo watafunga shuleni ya kwamba wanajua kama mzazi mtoto ameenda mahali ametumwa, anafuatilia, anajua hako pale. Naye na walimu pia tunawaambia waweze kupeana kazi ambayo watoto watakuwa wanafanya nyumbani. Pia sisi kama watu ambao tumejitolea kwa familia ambazo tumeweza kujua, tutafuatilia tujue kama watoto wako nyumbani wanacheza mpira ama wamerudi kwa genge. Hasa wakati huu ambapo hawatapata chakula nyumbani, tunahimiza wazazi wawatafutie chakula ndio watoto wapate chakula, wasiende kuombaomba, wasiende kutambaa mtaani, kutambaa hapa na pale wakitafuta food.
Shukran sana. Niweze kuzungumza na mwalimu mkuu. Mwalimu, nieleze katika shule yako, naona hii leo mna wageni ambao wanawasaidia katika upanzi wa miti, na zaidi ya yote ni mojawapo ya masuala ambayo Rais William Ruto alisema tunapania kuweza kupanda miti bilioni 15 by 2032. Labda nieleze zoezi hili linasaidia wanafunzi vipi?
Zoezi hili la kupanda miti linasaidia wanafunzi kwa sababu wanajua kuchunga environment. Kila mwanafunzi anapewa mti yake, anapanda, alafu anaimwagilia maji, anaitunza mpaka inakuwa mti mkubwa, kuonyesha kwamba hata akiwa mzee atakuja aambie watoto yake, mimi ndio nilipanda huu mti na hata nyinyi mchunge hiyo miti for future generation, kwa sababu miti ni uhai. Tunahusisha wanafunzi ili wajue hata kwao nyumbani, hata karibu. Tunapanda miti hapa kwa shule kama 600 na kwao nyumbani tunashukuru mheshimiwa wetu kwa sababu alituambia atatuongezea miti mingine. Kila boma ikipandwa miti miwili mitatu, tutakuwa tumebadilisha hewa ya area hii.
Na labda wakati ambapo tunazungumzia hilo, pia mnafanya programu za kuweza kuhamasisha wanafunzi. Je, mmeona matunda ambayo mmekuwa mkifanyia kwa wanafunzi ambao mmekuwa mkihamasisha dhidi ya vikundi haramu?
Watoto wetu ni wazuri sana, tumewahamasisha jinsi ya kutohusika na wale watu ambao hawasomi, na ili wakitoka nyumbani, one policy na one motto, wanajua hapa ni kwamba wakitoka shuleni wanakimbia nyumbani kwao, wakitoka kwao wanakimbia shuleni hapa, ili wasiwe na watu ambao wako njiani ya kuambia nisaidie hii mzigo, na ili hali mtoto hajui ni nini anasaidiana. Na tumewahamasisha wasiwe watu wa kuhusiana na watu ambao hawasomi, ili na wate wale hawasomi wanakuja wananiambia fulani na fulani wamekuwa askari wangu. Mtu akikosa shule, wanafunzi ndio wa kwanza kuniambia ako wapi, tunaenda tunamuendea huko, kwa sababu wanafunzi tulimuona pahali fulani, tunamuendea huko kama amekuwa influence na wale watu ambao wanataka kuharibu watoto.
Na wakati ambapo tunaona utovu wa nidhamu kwenye watoto ama kwenye vijana, labda ni nani wa kulaumiwa hasa kulingana na ni walimu, ni wanafunzi ama ni wazazi ama ni kina nani?
Nafikiri kulingana na upotofu wa nidhamu hiyo ni society. Number one, wazazi waliwacha kazi yao. Number two, serikali inatakiwa kupea hao vijana kazi. Kwanza kama kazi kwa vijana. Hao watu wakikaa idle, honestly, unataka wafanye nini? Wataanza kujiingiza kwa mambo ambayo si mazuri, lakini kama wako busy, kama hao wako hapa shuleni saa hii, wanatusaidia kuchimba mashimo ya Ya kupanda miti. Hao watu ni busy, hawawezi fikiria mafikiria mabaya. Lakini kama wamewachiliwa tu, hawana kazi ya kufanya, tungeomba serikali yetu itafute mpango ya kupea hao watu kazi ya mitaani ili wawe hata askari wa mitaani wa kuchunga security so that hao watu wasiwe idle. Wazazi hasa kwa watoto wadogo ndio wamewachilia, lakini wakifika kiwango ingine, wamemaliza form 4, wamemaliza university, hawana pa kwenda. Unataka hao watu wafanye nini?
Shukran sana kwa wakati wenu, niruhusu tu niweze kutamatisha. Hivyo basi Elizabeth, wale ambao nimeweza kuzungumza nao, kumbuka kwamba nimezungumza na yule ambaye ni kiongozi kutoka chama cha maskauti katika tawi la eneo bunge la Nakuru Mashariki, pamoja na yule ambaye ni mwalimu mkuu na mwingine ambaye ni kamishna wa chama cha maskauti. Hivyo basi leo kwamba chanzo ama kile ambacho ni cha muhimu ama cha msingi ni kwamba wanazidi kuhamasisha wanafunzi katika shule hii na shule zingine kuweza kujihusisha, kutojihusisha na vikundi haramu ambavyo vimekithiri katika kaunti ya Nakuru. Na hivyo basi ni swala ambalo bado nazidi kulifuatilia nijue ni kipi ambacho kitajiri na labda ni kipi ambacho kitaendelea katika shule hii, na hivyo basi nitakuwa nikiwajia moja kwa moja tena kwa juu za kile ambacho kitakuwa kiendelea. Kutoka kwangu sina la ziada. Elizabeth, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo, na bila shaka ni kazi safi ambayo wanatekeleza upande huo kama ilivyo ndoto na pia maono yake Rais William Ruto kuhusiana na kupanda miti katika taifa hili zaidi ya bilioni 5. Ni baadhi ya yale ambayo tutakuwa pia tukisikia, lakini tahadhari imetolewa kwa wataalamu kwa kuhusiana na kubadilika kwa hali ya hewa, kwa kutakuwa na mvua kubwa zaidi ambayo itasababisha mafuriko katika kaunti ya Kajiado. Wataalamu hawa wakiongozwa na John Kioli wa Climate Change Working Group walikokongamana pamoja na pia shirika la CACSE na pia wafugaji kuwataka kuhamia mahali ambapo palipoinuka ili kuzuia kusombwa na mafuriko. Wataalamu hao pia walijumuisha wazee ambao ni mahiri zaidi kwa kutabiri hewa kwa kutazama maeneo ya jua walivyokuwa wakifanya tangu jadi. Hali ya tabia nchi ni swala ambalo limesababisha kubadilika kwa hali ya hewa humu nchini na pia katika ulimwengu mzima.
Ningetaka sana sana kaunti zetu zihakikishe kuwa mipango mikakati imefanywa katika mambo ya mafuriko. Kumetabiriwa kuwa kutanyesha mvua mingi sana, milimita zaidi ya 30, na hii inamaanisha nyando ambazo ni za chini kama wetlands zitafurika.
Sisi tunaangalia tu mawingu, tunaangalia nyota, tunaangalia mwezi, tunaangalia jua, lakini mambo imebadilika. Tunamwambiwa ati mvua itanyesha na saa ingine inanyesha. Kama juzi ilisemekana tutakuwa na El Nino na hiyo mvua imekuja El Nino. Mwambia watu wakae na kijua kama mvua inanyesha, hata tunamwambia tu kwa sababu ya hii masomo ya kila siku, tunamwambia kama mvua ikinyesha msikaribie mahali ambaye inaweza kusababisha maafa.
Hiyo kwanza inasaidia sisi Wamasai kwa sababu utajua kama ni wakati wa kuuza mifugo yako ama ni wakati wa kuongeza kwa sababu kutakuwa na mvua ya kutosha. Ni wakati wa kujua kama kutakuwa na tahadhari yeyote kwa wale wanaoishi katika zile riparian lands.
Mvua sisi wenyewe tulikuwa naangalia mawingu, tulikuwa naangalia nyota, tulikuwa naangalia chochote. Tafadhali turudi tuangalie, tusikize kwa radio, tusikize kwa TV, tusikize kwa njia zingine kama sisi zile wale wengine ambao wanasoma magazeti, tuendelee kwa njia ya meteorological. Kwa vile tuangalie njia moja na dunia imebadilika, inaweza kweli kutusaidia.
Namna wazazi katika eneo bunge la Sokoke, kaunti ya Kilifi wameshirikiana kuweka ama kuwekeza zaidi katika harambee ili kuchangisha fedha za kutengeza shule ili kukabiliana na uzorotaji wa miundo misingi katika eneo hilo. Kulingana na mwakilishi wadi wa eneo bunge la Sokoke, Harrison Thaura, amewarai viongozi wa kaunti ya Kilifi kuweka siasa kando na kushughulikia hali mbaya ya shule za msingi katika eneo hilo na haswa shule za umma. Wanafunzi na walimu katika mazingira hayo ambayo wanasema sio salama. Aidha, wazazi wamedokeza kuwa maendeleo ya serikali katika kukarabati miundo misingi ya shule ni polepole mno, hivyo kufanya masomo kuwa magumu zaidi.
Afana mwalimu mkuu musanangu sana mbwa za matsano.
Katika shule baadhi ama shule nyingi katika Sokoke Ward, upande wa primary school na kidogo upande wa chekechea, matatizo yapo. Hata jana nilikutana na viongozi wanaowakilisha primary school ya Dida na wale ambao wanawakilisha primary school ya Kaingoni, na tunavyozungumza majengo yako katika hali mbaya, hususan majengo ya Dida Primary. Wako na hofu kwamba huenda ile shule ikafungwa kwa sababu imekosa kufikisha kiwango cha usafi, kwa sababu pale hawana vyoo na pia madarasa pia yako katika hali mbaya. Kwa hiyo ni baadhi tu ya zile changamoto ambazo tuko nazo. Kwa hiyo ombi langu kubwa ni kuwaita viongozi wote. Tofauti za kisiasa kwa sasa hivi sio muhimu. Muhimu sasa ni kufocus zaidi katika kuangalia zile ahadi ambazo tulipatia wananchi.
Namna chama cha wana bodaboda nchini BAK kimetoa zaidi ya miavuli 1000 kwa polisi wa trafiki kuwalinda wakati wa msimu huu wa mvua. Chama hicho kimesambaza miavuli hiyo kikisisitiza ushirikiano kati ya uongozi wa bodaboda na polisi ili kupunguza ajali zinazosababishwa na waendesha bodaboda. Kulingana na afisa wa trafiki Vitali Sotieno, bodaboda wanaongoza katika ajali za barabarani, huku Nairobi pekee ikishuhudia vifo zaidi ya 25 vifo vya watu ambao wanatembea kwa miguu sita waliosababishwa kwa ajali ya bodaboda kuanzia Januari hadi Machi mwaka huu.
We saw that there was need for us to have this meeting today as accidents have really increased on Boda Boda. Because so far, Boda Boda is the second leading in fatalities in the country. So far, from January to March, we have had 25 fatalities. That is for boda bodas, riders. Pillion passengers, we have had around 6. Serious injured, 84. That number is too much. And for the month of March, 7 boda bodas have lost their life. And this thing we don't take lightly, we take it so serious. And because of this, we saw it was important for us to sit down with the boda boda and discuss on the way forward.
Economy ya nchi, na sisi kama wanabodaboda hataki kuwa kwamba sisi ndio wale wafanya mabaya throughout. We know most of the bodaboda people wanafanya kazi nzuri, but we just have few criminals elements within us ambao sisi kama leadership we must come together, work with the police, work with the security agencies and all the government agencies kuhakikisha kwamba tunatoa the wrong elements within our sector. Na leo pia we are here to appreciate the good work that the traffic officers do, kwa maana wanasimama kwa jua the whole day, mvua inawanyeshea the whole day controlling traffic, na pia kuhakikisha kwamba sisi kama bodaboda tumebeba wateja wetu wanafika salama na wanafika on time. Even other travelers pia wanafika on time mahali penye wanaenda. And for that we as an organization tulisema kwamba we want to support our police officers, na tumekuja kuwadonatia umbrellas. Mvua imeanza.
Namna msimu wa upanzi ukiwa unaendelea katika sehemu nyingi humu nchini, baadhi ya wakulima wamelalamikia pakubwa mabadiliko ya hali ya hewa, wakielezea kubadilika kwa hali ya hewa kinyume na matarajio yao. Wakulima hao wameelezea kawaida wao hushuhudia kiangazi Januari ili kujitayarisha ama kutayarisha mashamba yao, japo hili limebadilika wakishuhudia mvua mwezi wa Januari na ongezeko la joto humu nchini. Kwa sasa wakitoa wito kwa wakulima wenzao kukumbatia mbinu zake ama kama ilivyoagizwa na Rais William Ruto kuhusiana na swala la kupanda miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kuanzia mwaka huu ulipoanza Januari, tumeshuhudia mabadiliko, tumeshuhudia kubadilika kwa hali ya hewa na anga. Tumekuwa na mvua Januari ambapo sisi hapa kama wakulima huwa ni wakati wetu wa kutayarisha mashamba yetu, lakini tofauti mwaka huu imekuwa tofauti sana. Tumekuwa na mvua badala ya kiangazi.
Na hiyo mvua ambayo tumepokea kutoka Januari imekuwa mbaya sana, haijatusaidia kwa njia yoyote, bali imeharibu mambo mengi.
Kuanzia Januari maneno ya mvua ilibadilika kidogo, iliingia Januari badala ya area hii yetu huwa inanyesha kuanzia Mei, lakini ilibadilika kidogo ikanyesha Januari na joto ilikuwa mingi.
Namna taharuki imetanda mjini Bomet baada ya visa vya kujitia kitanzi pamoja na mauaji kuongezeka, huku vijana wakiathirika na swala zaidi ama na swala hili zaidi. Hii ni baada ya kijana wa miaka 32 kujitia kitanzi kutokana na sababu tofauti likiwemo swala la mapenzi na mama mmoja wa miaka 67. Kulingana na naibu kamanda wa polisi Bomet ya Kati Musa Imamai, kwa kipindi cha masaa ama cha saa 24 kumekuwa na visa viwili vya kujitia kitanzi, huku akisisitiza kwamba mwezi uliopita visa vya kujitia kitanzi havikupungukia idadi 5, kwamba mwezi huu vimeanza kuongezeka.
Wa tatu tumekuwa na visa vitano, na vile ambavyo tumeanza mwezi wa nne, tumeanza kwa pabaya kwa sababu jana tumekuwa na kisa na leo imefuatwa na wengine leo. Kwa hivyo kwa siku mbili tumekuwa na visa viwili, na hiyo ni hali ya kutatanisha sana. Ikiwa itaendelea hivyo, inaleta youth ndio wahusika zaidi, hasa kutoka miaka 20 hadi miaka 29. Hapo mama wa miaka 67 alijitoa uhai. 3/4 inahusu vijana, sababu ni vijana ndio wana uwezo wa kutumia mihadarati ama madawa za kulevya. Vijana ndio wanakuwa na pia influence. Vijana ndio wanakuwa katika mahusiano ya kimapenzi zaidi kuliko.
Namna katibu wa elimu Belio Kipsang anaongoza kikao cha wadau wa elimu kujadili miongoni mwa masuala mengine mtaala wa elimu likiwemo swala la senior school itakayohusisha wanafunzi kuanzia gredi ya 10 na 10 hadi 12. Aidha, kikao hicho kinajadili mpangilio ama mipangilio iliyowekwa kuhakikisha mpito wa wanafunzi kutoka gredi ya 8 hadi gredi ya 9. Kulingana na Kipsang ni kuwa serikali imejipanga vilivyo kuanzisha ujenzi wa madarasa 16,000.
35 kids are required. So we have set out ourselves. I had a meeting this morning with my team who are preparing in rolling out grade 9 infrastructural requirements. We are working with our colleagues both in TVET, mainly the Kenya School of TVET, in looking at how will a classroom look like, because we want to harmonize our schools so that when you are in a school, you know this is a classroom. Those of you who are in school earlier, like myself and here, is that there was a lab and you knew all labs looked the same. We want to be able to standardize our schools so that the environment in which our children are in is an environment that reads something to them and prepares them for that particular level of learning. Yes. We shall have an assessment which is both formative and summative. Just like we have had KPSEA, which is both summative and formative.
Bila shaka huyo ni katibu katika masuala ya elimu Belio Kipsang akielezea zaidi mikakati ambayo serikali imeweka kujipanga kwa wanafunzi ambao watakuwa Wakiingia katika gredi ya 9 hadi 12. Ni baadhi ya yale wanahabari wetu wa masuala ya elimu wanafuatilia, lakini baadaye watakuwa wakitujuza mengi kuhusiana na mkutano huo. Lakini kwa sasa naarifiwa kuwa tunastahili kuchukua mapumziko kidogo. Tukirejea tutakuwa tukiangazia mengi zaidi kuhusiana na hali halisi ya taifa hili, masuala ya migomo, masuala ya ufisadi ambao shirika la EACC liliangazia miongoni mwa mengine. Hivyo basi usicheze mbali.